Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya,
Ajabu, ajabu, ajabu. Naimba hii wimbo kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Kweli nilikuwa nasikia kiu ya kusimama tuchangie neno la Mungu, lakini nilikuwa naoga juu ya gisi nasema kusimama kwangu ni kwa shida. Namshukuru Mungu kwa gisi kwa ananipigania. Nimeona tu ile siku juzi kunaandikwa kama kunaweza kuwa mtu mwenye anaweza hubiri, nikasema nitahubiri. Nikamweleza Mungu hata niko nasikia maumivu, wewe uko juu ya maumivu, wewe utanipa nguvu ya mimi kusimama na kugabula neno lako mbele ya kondoo zako. Haleluya. Kweli ni neema kuona nisimame mbele yenu. Wanasemaka mwenye mwili njo anajuaka mwili wake. Amen. Mimi njo niko najijua nini niko napitia emo na Mungu aliye mbinguni. Kweli kwa mimi peke yangu siwezi weza kama kusema naweza simama hapa mbele kwa madakika nihubiri, lakini ndio najipa ile moyo na kuomba kibali mbele ya Baba. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki leo nihubiri. Haleluya. Bila kuwakawiza, neno letu la leo tutaenda kulisikia. Mungu anataka nini kwetu? Sio kwa watu wa nje, ni kwetu sisi. Mungu anataka nini kwetu kama vile watoto wa Mungu? Mungu anataka nini kwetu katika maisha yetu? Mungu anataka nini kwetu? Kwa nini Mungu analeta kitu kwetu? Kichwa chetu cha neno kinasema Bwana anaweza haribu mwenye haki? Wala kuna kitu kenye Mungu anaweza fanya mdunia bila kuelezea kwanza watoto wake wenye haki wake. Kuko kitu kweli Mungu anaweza fanya hapa duniani, kitu kinaweza kuja kwa Yesu hatuwezi jua, lakini dalili tuko tunaziona. Sasa vile tuseme mfano, sisi tunatokea katika nchi za vita. Kuna vita inaweza kuja kabla Mungu ayaanza kuelezea watoto wake muombe, ona kuko haya, kuko haya. Wala kuna mvua inaweza nyesha kuharibu dunia bila Mungu kuelezea watoto wake. Wala kunaweza kuja njaa bila Mungu kuanza kuarifu watoto wake kama kunapatikana wenye haki. Jibu ni kusema hapana. Mungu hawezi fanya kitu kibaya katika dunia bila kuelezea watoto wake wenye haki. Paka ataelezea watoto wake kwa kuwaepusha na hayo mabaya yenye kuya. Amen. Ndio maana mimi najivuniaka Mungu wangu, nasema ni Mungu mwema. Basi mbele ya yote tuombe. Mungu mtakatifu, Jehova wangu, ninakupenda Baba, nimepata kibali kusimama mbele ya kondoo zako, watoto wako, kwa neema. Asante Mungu, asante kwa upendo wako mwingi, kwa kuwa mbele ya watoto wako Baba. Mungu wangu, ona mimi ni mwanadamu peke yangu, siwezi kutoa neno na mtu akalisikia. Kuna wale watalisikia hapa na kuna wale watalisikia kupitia njia ya YouTube. Bwana wa majeshi, Bwana wa uwezo, gusa moja na umoja na mpe ile kiu ya kukutafuta wewe, mpe ile kiu ya kutafuta haki yako. Mungu, utende miujiza kwa neno hii ya leo. Baba, nisionekane mimi, nionekane wewe Kristo. Ionekane wewe, isionekane mimi, ionekane wewe, isiseme mimi, iseme wewe Bwana. Naomba jeshi la mbingu kushuka, tafasiri ya watoto wako watakayoielewa itoke ni kwako Bwana wangu, Mungu wangu, uliyeniokoa, uliyejifunua kwa nchi ya Afrika kusema nitakuja Ulaya na nitakutumikia, ijapokuwa shetani ananipiganisha. Mungu, najua ushindi ni wako Kristo.
Ushindi utakuwa wetu Baba, kwa kuwa uko pamoja nasi. Acha neno lako Mungu lipake mafuta na wewe uonekane Baba, uonekane jioni ya leo kwa damu yako Yesu Kristo. Amen. Haleluya, watoto wa Mungu. Kama vile nilisema kichwa chetu cha neno, sasa vile tunaweza sema teme ya mahubiri yetu, Mungu anaweza angamiza dunia wala kufanya kitu kibaya bila kuelezea mwenye haki? Hapana. Jibu ni kusema hapana. Joto tunaposoma katika Biblia tunaona Mungu mbele afanye kila kitu alikuwa anaelezea watoto wake. Mungu alikuwa anaelezea watoto wake. Hata mwanadamu anaweza kukuwazia mabaya akaiongea kwa kificho, kutatoka hata mtu kia kukuelezea ile neno. Kuna mtu tu ile neno inaweza mponyoka ili upate kuisikia na upone. Amen. Tukiangalia mu Biblia tunajua kama Esther alikuwa bibi ya mfalme, lakini akupona juu ni bibi ya mfalme. Alipona ni kwa sababu mjomba wake alisikia kama wanatafuta kuwaangamiza, wanatafuta kuwaua, na ndio mjomba alikimbilia kwake. Ni Mungu hakutaka kusema wenye haki waangamie. Amen. Tunaangalia wakati wa Nuhu, utaona wakati Mungu aliona dhambi inapita, wakati wale wa malaika waliozaa na wanadamu, wakati walizaa wale watoto wao, walikuwa mashujaa wale watoto, wakaanza kufanya mauaji, mabakaji, dhambi ya kila aina. Mungu akasema hapana, inapasha niangamizi ulimwengu. Lakini Mungu akaona kuna mtu tu mmoja mwenye haki. Mungu akasema siwezi angamiza mwenye haki pamoja na wenye dhambi. Haleluya, mtoto wa Mungu. Mungu hawezi angamiza mwenye haki na wenye dhambi pamoja, haiwezekani. Ijapokuwa hii dunia tunaishi leo inakuwa yale yale machafuko ya Sodoma na Gomora ndio tuko tunaishi leo. Ila kama wewe na mimi tuko wenye haki, ndio kwa sababu Mungu hajaangamiza dunia. Saa moja anapenda tufundishe wengine waje kuwa wenye haki ili wamuone Baba. Amen. Mungu saa moja akingala nataka mimi na wewe tufundishe wengine waje wamgeukie Kristo ili wasiangamiziwe. Saa moja utaweza sema, Yesu kuya hata leo. Kuya hata leo. Lakini Mungu anaangalia, asijangamiza wenye haki wakingali. Saa moja wanaweza kuelezea ya kesho amtalamuka, kesho kuko salama. Ni mwanadamu ndio anasema, mwenye baba yasema. Wanaweza sema mbona wenye walisema vikutendeka? Sasa Mungu angevitenda haya na anaona kama kuko wenye haki. Haleluya. Kuwa mnaikaa watoto wa Mungu mnajiwaza, msiko mnasema walisema kitu fulani kitatendeka, akikutendeka. Watu wa uongo. Hapana. Mungu aliona kile kitu hakiwezi kutendeka kukingaliki wenye haki wake. Kuna wenye haki walisikia wakamwelezea Mungu, Baba tunakuomba huruma yako itushukie. Haleluya. Mungu hawezi angamiza wala kufichika mwenye haki nini itakayotokea duniani. Tukiangalia, tusome watoto wa Mungu bila kuongea ongea sana. Tusome katika Biblia. Tuangalie Mwanzo 18, 16 mpaka 19. Mwanzo 18, 16 mpaka 19. Tunasoma kwa kupitia jina la Yesu Kristo.
Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Katika Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Mungu anauliza, nimfiche Ibrahimu jambo kama hili lenye niko natafuta kufanya? Na mimi najua kama katika tumbo la Ibrahimu kutatoka mashujaa wenyewe wataniita Bwana wao, mtoto wa Mungu. Saa moja mtumbu yako Mungu akingala naona kuko mataifa wenye watapiga injili. Je, Mungu anaweza angamiza nyumba yako? Wala anaweza angamiza Shelefteo? Wala anaweza angamiza mji unaokuwa ndani, mtoto wa Mungu? Na Mungu kweli anaweza kukuficha. Ye mtoto wetu, Mungu anaweza ficha walio wake. Mungu aliona kwamba anatuma malaika zake kwenda Sodoma kuichoma Sodoma, kwa sababu dhambi ya Sodoma ilimchukiza Mungu, ilifika mpaka mbinguni. Ila Mungu akasema, nimfiche Ibrahimu neno natafuta kulitenda. Ndipo pale malaika wa Bwana walimweleza Ibrahimu. Kama walimweleza Ibrahimu, Mungu aliona nini iko ndani ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa ni mwenye haki, mwenye kumpenda Mungu, mwenye kunyenyekea. Kama Ibrahimu angekuwa mwenye kumpenda Mungu pia mwenye kunyenyekea, hangepokea wale watu kwake. Jiwaze tu watu wenye kupita munjia, sio wa ndugu zako, wajui. Akili moyo la mtuma tu anawapokea kwake. Na ndio pale malaika wa Bwana walimweleza tunaenda Sodoma kuchoma Sodoma. Ibrahimu alishituka kwa sababu alijua katika Sodoma kuna ndugu yake. Unaweza kuwa hapa gisi tuko hapa, tunaweza pata maujumbe manyumbani kwenye tumetoka. Sijui kama unaweza furahi mabaya itokee kwetu. Sijui mmoja na umoja wetu kwenye iko anaweza penda mabaya. Mungu akikueleza angalia mabaya iko na kuya fasi fulani, nchi yako uliyotoka wala nchi jirani, ukayafurahia, najua utapiga magoti kuomba na kufunga, Mungu alete amani, Mungu aokoe watoto wake. Amen. Ndio Ibrahimu alianza muuliza Mungu, Baba, ukikuta watu 50 utachoma Sodoma? Ukiendelea pale chini kabisa utaona hiyo 18, utaona gisi Ibrahimu anaanza jutia, Mungu nisamee. Basi ukikuta hata watu 20, nisamee tena niulize. Jamani, wewe unamuuliza Mungu mara ngapi? Unaposikia mabaya iko inatafuta kukuya, Mungu anakueleza, mtoto wangu mwenye haki, angalia, siwezi kukuficha hii neno, kuna neno inatafuta tokea duniani. Unamuomba Mungu mara ngapi? Unamuelezea Mungu mara ngapi? Ukishuka hiyo Mwanzo 18 utaona Ibrahimu alianzia kwa watu 50. Baba, ukikuta watu 50 utachoma Sodoma na Gomora? Baba anamuelezea hapana. Ibrahimu anashuka. Ukikuta 40, hapana. Ibrahimu akaona samu 40 Mungu ataikuta. Ukikuta 30, hapana. Ah, baba nisamee, nauliza tu kidogo, nauliza hii njoo ya mwisho. Ukikuta basi 20, hapana. Akanyamaza, akaona Samuel hapana. Mungu wangu, basi ukikuta hata 10, njoo ya mwisho mimi nauliza. Ukianza hesabia pale utaona Ibrahimu aliuliza mara ngapi? Mtoto wa Mungu, sama tuko tunasema nimeshaomba, nimeshaomba, mbona Mungu anisikie kweli? Lakini siko kuiyo neno. Tuko kwanza leo juu wenye haki.
Haleluya. Mungu atafanya nini cha wenye haki? Na Mungu anataka nini cha wenye haki? Haleluya, watoto wa Mungu. Mwenye iko na Biblia anaweza kutusomea Zaburi 18, Zaburi 118 15. Zaburi 118 15. Basi tusome kupitia jina la Yesu Kristo. Zaburi 118 15. Sauti ya furaha na ya wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana utenda makuu. Sauti ya furaha na ya wokovu iko ndani ya wale wenye wako na haki. Mtu kama ndani mwake haiko mtenda haki, hana furaha na hana wokovu. Mwenye zambi hana furaha. Hata unaona wanacheza nje wana nani, lakini ndani mwake hana furaha. Asiyeokoka ndani mwake hana furaha. Na wokovu huko ni ndani ya wenye haki. Hautajiita mimi nimeokoka na ndani mwako uko unatenda zambi. Mimi nimeokoka na uko unaonea mwingine. Hauko unatenda haki, hautendee haki jamaa yako, hautendee haki mume wako, hautendee haki mke wako, hautendee haki watoto wako. Uko unajiona mimi njoo mimi na unasema umeokoka. Hapana. Sauti ya furaha, sauti furaha ya wokovu pia iko ni ndani ya wenye haki. Juu mtu akikuwa na haki atasema atatembea msheria ya Mungu. Juu Mungu wetu iko na ile amri 10, haiko bure. Mungu alizileta kwetu, ni Mungu alipenda tuzitembelee ndani. Kumbe ukikuwa mwenye haki utaenda kama vile Mungu anavyotaka uende. Ukikuwa mwenye haki hautapenda mtu aonee wengine. Ukikuwa mwenye haki hautapenda uchafu uendelee duniani. Mwenye haki, ujiulize ndani mwako, uko mwenye haki? Mtoto wa Mungu. Tutaenda kuona shujaa moja aliona kama wao hawako wenye haki. Saa moja wewe unaweza piga kifua nasema mimi ni mwenye haki, lakini kuko mashujaa wa Mungu waliona kwamba sisi hatuko wenye haki. Kwa sababu gani walijua kama hawako wenye haki? Waliona kubitu wenye vinatokea, kumambo yenye iko inatokea, wakaona kama hatuko wenye haki na wakamlilia Mungu. Tuenda kusoma Ezra 9. Tunasoma Ezra 9:5. Ezra 9:5, ukipenda utaendelea na mimi naishia kwanza tu pale kutano juu ya muda wetu. Amen. Ezra anasema hivi. Hii nasema Ezra, maombi ya Ezra. Maombi ya Ezra. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joo yangu zimelaluliwa, nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele ya Bwana Mungu wangu. Mtoto wa Mungu, sitaki kwenda mbali, maana ukipenda kusoma unaweza soma Ezra hapo, unaenda kutano mpaka unashuka mpaka 15, utaona Ezra. Ezra 9 unaanza kutano mpaka ukipenda unashuka, utaona Ezra aliona kama wao ni wenye dhambi. Alifanya nini? Alishuka kwenye magoti, akanyenyekea, akainua mikono yake kumuomba Mungu. Ezra 9:9-5, ukipenda unashuka. Amen. Ezra akainua ni mikono yake juu kumlilia Mungu kwa Kwa sababu waliona kama wao wastahili. Ukipenda hata uanze ile Ezra 9:1, utaona kwa nini Ezra alirarua manguo, kwa sababu aliona wapi wamemkosea Mungu. Mungu aliwakataza wasiende kuchanganya, kujioa, kuolewa wala kuoa wapagani, naye wakaenda kujichanganya. Njoo Ezra alishukia Mungu kwenye magoti kumulilia Mungu huruma. Akashuka kwenye magoti, akapandisha mikono yake juu kuomba huruma kwa Mungu. Amen. Kwa sababu aliona kama hawako wenye haki, hawakutenda haki mbele ya Mungu. Ndio pale Ezra alishuka kwenye magoti. Ila sisi kwa leo tuko tunapenda kujipiga kwenye vifua. Hata ukisikia neno inaanguka, Bwana, ile ilikuwa ni zamani, leo ni mie, basi ile ni zambi, wala mtu kusema hivi, wala mtu kuongoza nyumba yake hivi ni zambi. Lakini uangalie kama unaiongoza nyumba yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unaongoza watoto wako sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Unapoongea nje uko kabisa, unaonekana kabisa, watu watakuita mwenye haki, wala Baba wa mbinguni atasema wewe ni mwenye haki. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaenda kuangalia Sefania. Sefania 2. Sefania 2:3 tu inasema hivi: mtafuteni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu wa dunia, nyinyi mliozitenda hukumu zake, itafuteni haki, utafuteni unyenyekevu, huenda mtafichwa katika siku ya hasira ya Bwana. Haleluya. Sefania 2:3 tu. Haleluya. Mtafuteni haki. Yaani tuanze tumtafute Bwana, tumtafute Bwana, kisha kumtafuta Bwana tunyenyekee. Maana tutakapomtafuta Bwana kwa kweli tutanyenyekea. Tunyenyekee na tutende haki, ili siku za hukumu ya Bwana tupate kuokolewa, watoto wa Mungu. Sijui kama uko naona yenye iko inakuja, uko nawaza nini? Tumtafute Bwana, tunyenyekee na tutafute haki, ili siku ya hukumu ya Bwana, ghadhabu ya Bwana, tuokolewe. Amen. Haleluya. Pasipo kunyenyekea na kuitafuta haki hatutaokolewa. Tunaponyenyekea na kuitafuta haki tutaokolewa siku ya hukumu ya Bwana. Tutaokolewa. Kama vile ukiangalia ku Mwanzo 7:1, Mwanzo 7:1 utaona Mungu alivyomwokoa Nuhu. Mungu alimuokoa Nuhu na familia yake ni kwa sababu Mungu alimuona Nuhu ni mwenye haki. Ingekuwa Nuhu ni mwenye dhambi, Mungu angemuokoa. Unaposoma ile Mwanzo 7:1 tu, utaona Mungu alimweleza Nuhu, ingia na safina na watoto wako. Amen. Mungu mwenye huruma anahitaji tunyenyekee na tutafute ile haki. Tukitembea katika haki, Mungu atatuacha. Mungu atakuwa na sisi. Tukitembea katika haki za Bwana. Haki ni kitu gani? Tenda mema, tenda mazuri. Usinyanyase wengine, usitende zambi. Onea wengine huruma. Uwe mtu mwenye haki kabisa, mnyenyekevu, ili siku ya hasira ya Bwana tuokolewe.
Nuhu alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa nini Mungu alimuona ni mwenye haki? Haleluya, watoto wa Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Ukisoma hiyo Mwanzo, ukisoma Mwanzo tu hiyo 18 23, utaona ni jinsi gani Mungu alivyopigania watoto wake. Ukisoma tena hiyo Mwanzo 19 12 mpaka 15. Mimi napenda tu niongee, ila wewe utaenda kusoma hiyo vipande niko nasema. Mwanzo 19 12 15 kwa ajili ya kukomboa muda. Kama Ruth alitoka Msodoma na jamaa yake, ni kwa sababu alikuwa mwenye haki. Amen. Ruth kama alipona, aliokolewa na jamaa yake. Ijapokuwa aliendelezea wakwe zake, wakamcheka, wakaona kama vile Ruth ni kichaa, wakamwona kama hafai, wakaona kama ni mzaa. Mungu alimweleza, wanakuona kama uko unafaa mzaa, chukua jamaa, toka, toka, toka na msiangalie tena nyuma. Toka kabisa. Walipona wale waliangamia. Waliangamia. Mtoto wa Mungu. Ndio Mungu hawezi fanya kitu kibaya kabla hajaelezea wenye haki. Kumbe tafuta haki ili Mungu siku ya hasira yake uokolewe. Tafuta haki ya Bwana ili siku ya matatizo mabaya Mungu akuepushe nayo. Saa moja anaweza kuelezea tu, mtoto wa Mungu, leo usipande gari, bakia nyumbani. Unakia kusema Mungu wewe, ile gari ya asubuhi nitafuta kupanda, ona gisi inafanya vitu. Ni Mungu alikukataza. Amen. Jana naona mwenye haki wangu hapana, asini kuangamia. Haleluya. Naona tunamalizia na neno ya mwisho ili tumalize. Tunaenda kusoma Mika. Amen. Tunasoma Mika 6. Mika 6 naanzia pia 6 mpaka nafika 8. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na damu na ndama za umri wa mwaka mmoja? Hapa Mika iko anauliza. Mika anauliza kusema amfurahishe Mungu. Ni kitu gani kenye Mungu anaweza furahia ili Mungu amhesabie kabisa vizuri? Ni sadaka. Sadaka ndio yenye Mungu anataka tutoe sadaka juu Mungu kabisa tumpendeze. Ni kondoo ile ndama, maana yake anasema ni kondoo wa umri gani wenye Mungu anataka nitoe juu nimpendeze? Ni kwenda kwa kunyenyekea wala ni kutoa kitu gani kenye Mungu anataka? Tunaendelea 7. Je, Bwana anapendezwa na elfu za kondoo waume au na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzaliwa wa mwili wangu mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Anaendelea pale kusema amtolee Mungu hiyo kondoo, wala amtolee Mungu mtoto wake wa kwanza wa kutoka, mtoto wake wa mwili wake amtolee Mungu juu ya dhambi zake. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaendelea ile 8 inasema, Mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mtoto wangu, Mungu amekuonyesha mema. Na Bwana anataka nini kwako? Bwana anataka nini kwako? Sikia siku ya leo, nini yenye Mungu anataka kwako? Hapa anaanza kukuuliza, ni sadaka? Ni kutoa mtoto wake anayomzaa njoo amuue awe sadaka yenye Bwana atafurahia? Anakiwa kuelezea hapa. Sikiliza mzuri, nini yenye Mungu anataka kwako? Kenye Mungu anataka kwako sasa ni kitu kimoja, ukisikie, ila kwenda, ila kutenda haki. Sikia kio kitu ke Mungu anataka kwako, ila kutenda haki na kwenda na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu kwa Mungu wako. Ndio vitu venye Mungu anataka. Kia kwanza, Mungu anataka kupenda haki. Uwe mtu mwenye kupenda haki. Unapopenda haki, wazia wengine haki. Usikuwa wewe ndio unataka tu uwe mwenye haki wakutendewe vizuri, wazia pia wengine. Amen. Vitu vitatu venye Mungu anatuomba: haki, kunyenyekea na kuwa wenye rehema, kuhurumia wengine. Kunyenyekea ndio vitu venye Mungu anatutaka. Kama hao mashujaa walipona, walikuwa na hivi vitu. Kama Nuhu ukisoma, alipona na familia yake, alikuwa na hivi vitu. Alikuwa ni mwenye rehema, mwenye kunyenyekea kwa Mungu wake na mwenye haki. Kama Ruth aliokolewa na jamaa yake, alikuwa ni mwenye rehema. Angekuwa mwenye rehema wakati aliona wale malaika wako nje, si ni wanadamu, aliwaona na ikaa nje, lakini alifanya nini? Alienda kuwakaribisha tu kwake. Wanasema hapana, sisi tutabakia tu hapa hapa muupango. Akasema hapana, hii nchi kuna watu wabaya watakuja kuwashambulia, njooni kwangu. Ukisoma pale kwa Ruth kwanza pale kuna kwaka huzuni. Jiwaze watu kumbe waliwaona, wakaja kwa Ruth wawachukue wale wende watendee mabaya. Lakini Ruth alisema pale muwatendee mabaya, heri mtendee watoto wangu, chukueni wa binti zangu. Jiwaze mtu kwa ajili ya mgeni akakubali watoto wake wende watendee mabaya, ila wale wageni wasigusiwe. Ni kwa sababu rehema ilikuwa ndani mwake, alikuwa na moyo wa rehema. Ndio kusema siku za hasira za Bwana, kusema tuokolewe ni paka tuwe wenye haki, wenye kunyenyekea na wenye kuwa na rehema, kurehemu wengine, kuhurumia wengine, ili Mungu atusaidie tuwe wenye haki. Ndio vitu venye Mungu anatuomba. Baba yangu, hakuna, sio pesa, sio sadaka. Ndio sadaka tunatoa juu ya kusaidia tu kazi za kanisa zende mbele, lakini kitu kikubwa kenye Mungu anatuomba, kwanza apokee sadaka zetu, tuwe wenye haki. Hata wapagani pale nje si wako wanatoa sadaka tena kutushinda. Ili sadaka yetu ikuwe na manufaa mbele ya Mwenyezi Mungu, tuwe kwanza wenye haki. Mungu atuhesabie wenye haki na tujue kunyenyekea. Tunyenyekee kwenye familia zetu, tunyenyekee kwenye makazi, tunyenyekee nje, ili watu watuone kweli tuko watoto wa Mungu, na baba yetu atuone kweli tuko wenye kunyenyekea, tuko watoto wake, na tuwe watu wenye rehema. Juu ukikuwa mtu mwenye rehema, ukihurumia watu, hautaitika wewe ushibe wengine walale njaa. Hautaitika tu wewe uvae wengine atembee uchi. Amen. Ndio kitu kenye Mungu anatuhitaji. Juu siku ya hukumu ya Mungu, tusichomwe na wenye zambi wala tusiangamie na wenye zambi. Basi neno ndogo hiyo, ila kwa Mungu tunajua ni nyingi. Kwa ule mwenye atafungua moyo wake kuifuatilia, kuisikiliza vizuri, kusoma Biblia polepole, ili Roho wa Mungu pia akuongoze, itakuwa vema kabisa. Mungu atusaidie na atushike kwenye mkono ili tutende mema yake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu ishiye mbinguni, Baba, ninakushukuru kwa neno hii Baba yangu, kwa kusema kwamba wewe hauwezi angamiza ulimwengu kabla haujaelezea watoto wako wenye haki. Hauwezi fanya kitu kibaya kabla haujaelezea wenye haki. Kweli Mungu, ninaposoma Biblia sikuona kitu kilitokea watoto wako bila wewe kuwaonesha wala kuwaelezea. Asante Mungu wangu. Ninakuomba Baba uwe pamoja nasi. Tupe ile moyo na sisi ya kunyenyekea, ili tuwe watu wenye kutenda haki mbele ya watu wengine. Tuwe watu wenye kupenda haki katika maisha yetu. Tuwe watu wenye kupenda kutenda haki Baba, ili siku ya kiyama utukumbuke Bwana. Ubarikiwe Mungu wetu. Kwa wote watakaosikia neno hili Mungu, wabarikiwe na waendelee kama vile wewe unataka uende Mungu, kupitia jina lako Baba, na yacha mikononi mwako Jehova. Amen.
Nani kagawanyisha majina ardhi visiwe pamoja? Nguvu zake Mungu akitenda ni ngumu kusahau. Nimemwona Bwana, mona Yesu anaweza. Nimemwona Bwana, mona Yesu anaweza milele. Ana nguvu ya kweli, wala haikomi, anaweza milele. Bali na kuonewa, amenipa kuheshimika, anaweza milele. Nimemwona Bwana, nimemwona Yesu, kweli kweli, hata sasa nimekuona unatenda, una nguvu, na kuamini Bwana, yeah. Bwana wangu we, naweza sana wa karibu Bwana, kimbilio la wanyonge, unaweza e Baba, bado nakuamini Bwana, yeah. We Baba, hakuna kama wewe, e Baba, e Baba, yeah. Elele, e Baba, yeah. E Baba, e Baba, furaha ya moyo wangu, Bwana wangu, yeah, unaweza. Bwana Yesu, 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 unaweza. Bado nakuamini Bwana, hakuna neno gumu kwako. Yesu, Bwana unaweza.
Hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.